Galatia 3:1 neno la Bwana linasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa alisulubiwa? Amen.
Wafalme wa Kwanza sura 19 verse ya 4.
Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ngapi ngapi?
19, 19 verse ya 4.
19 kwa 4, neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
Wafalme wa Kwanza 19 kwa 4 tunasoma. Biblia inasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Leo tuna swali na ni swali ya kimaisha, ni swali inayosema hivi: ni nani aliyekuroga? Amen. Ni nani aliyekuroga? Ni swali. Na hili swali kila mmoja atapata majibu kutokana na somo. Lakini kabla sijakupeleka, unaweza ukaanza niuliza kwa nini tuletee mambo ya bulozi mwibada. But principal, utanisamee taongea Kiswahili cha kunyumba. But principal ya somo haiko kukufundisha bulozi, mimi nakuja kukufundisha namna ya kukwepa bulozi. Na bulozi haiko tu kufanya maprovocation tupande kulungo kisha tuluke. Kuna watu wanatoka hapa wanaenda Bulaya wanashinda na wanarudia, ni aina ya bulozi. Na bulozi wenye mimi nitakufundisha leo haiko bulozi wa kwenda kuzimu, haiko bulozi wa kwenda Bulaya kwenda na kurudia kwa njia ya lungo, na ni bulozi wa imani. Kuna watu ambao tuko nao ni walokole wazuri lakini wamerogwa. Ni waimbaji wazuri lakini wamerogwa. Ni wahubiri wazuri lakini wamerogwa. Ni waombaji wazuri lakini wamerogwa. Swali ni nani aliyekuroga? Upande ule Bwana Yesu asifiwe. Upande huu Bwana Yesu asifiwe. Hapa katikati Bwana Yesu asifiwe. Upande ule Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyekuroga? Tutafika mbali sana. Tutaongelea bulozi katika maisha ya ndoa. Kuna wanandoa wapo katika maisha ya ndoa lakini wamerogwa. Kuna familia zimekusanyika lakini zimerogwa. Kuna makundi yamekusanyika lakini yamerogwa. Kuna jamaa ambazo ziko lakini zimerogwa. Hauwezi ukapone wakati haujajua aina ya bulozi iliyokufunga. Hauwezi ukapone. Moja ni wewe kwanza kuelewa ni bulozi gani uliokufunga ili upate mahitaji ya kumwambia Bwana, Bwana niokoe katika kifungo fulani cha bulozi. Amen. Kuna Mlawi mmoja katika Biblia alikuwa na mke wake. Hawa watu siku moja wakakorofishana. Ndege kutoka mbinguni na ziwafikie watu, watu wapate kula. Lakini kwa Eliya nabii wa hatari, siku moja Kufika Kanaani, Israeli walipata shida ya kumwabudu Mungu. Milima yote inazingirwa na miungu ya kigeni, na mila na desturi ya Israeli ni kumwabudu Mungu kumilima. Walipofika kutaka kuleta desturi yao katika mji ule, Israeli wakaingia katika uzinifu. Haikukuwa uzinifu wa mwanamke na mwanaume, haikukuwa uzinifu wa Bwana sadaka. Kumbe wanaenda kimakosa, wanajikuta sadaka wanazotaka kutolea Bwana inachangiwa na miungu mingine. Israeli wanapata shida. Mungu akamteua Eliya. Lengo la Eliya kuinuka ni kutaka kuharibu na kutupilia mbali hali iliyokutaniwa katika Kanaani. Na ilibidi Mungu atakapoinua mtu, ilibidi ainue mtu mwenye kiwango kikubwa zaidi ya ulozi uliokuwa katika mji wa Kanaani. Eliya anainuka. Na Eliya katika wito wake hakuelewa mambo matatu, alielewa jambo moja tu katika wito wake. Alijua Mungu ananijua, na baada ya kunijua Mungu amenitengeneza, na baada ya Mungu kunitengeneza, chochote ninachoweza kumuomba anaweza kanifanyisia. Jina la Bwana libarikiwe. Haombaki kila mtu. Wanaoomba na kujibiwa ni wale watu waliokuwa na kazi maalum. Haimbaki kila mtu. Mtapenda wote mumuite Asakia, hamutafanana. Mtapenda wote mumuite Stefano, hamutafanana. Ni kutokana na wito wao. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akikujua kisha akakutengeneza, kisha baadaye akakuita. Ndivyo alivyomwambia Yeremia sura ya kwanza verse ya 4, kabla haujazaliwa, kabla haujawa nali. Hatutapenda uinjilisti kwa sababu fulana anahubiri mzuri, haiko wito wako. Hatutapenda uimbaji kwa sababu fulana anaimba mzuri, haiko wito wako. Wito wako ni kutokana na jinsi ulivyojulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya anasimama kama nabii, na Eliya anajua mbingu hazina mtu mwingine zaidi yangu katika hii kaoni ya kwangu, na ninapaswa kuitumikia. Eliya anajua anachokifanya. Eliya anasimama. Kwanza Eliya alijua wakati Adamu alipokosea kuna mambo ambayo Mungu ameapia, akasema ya kwamba yoyote ambaye atamfuata shetani atatupwa katika ziwa la moto. Kumbe Eliya akajua mbinguni kuna jehanamu, ni kisiwa kilichotengenezwa, na kwa sababu Bwana ni Bwana wa taratibu, hicho kisima kinahifadhiwa. Eliya akasema ya kwamba na ijulikane wewe Mungu uliyeniita leo upate kujitukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Utapitia kwenye vipindi vingi vigumu kwa sababu hautajijua. Katika somo la akili tumesema ya kwamba hauwezi ukafanya unachokijua wakati wewe hutajijua wewe ni nani. Jijue kwanza wewe ni nani, ili kwamba upate kujua namna ya kumwita Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Eliya anamwambia Bwana, na ijulikane kuwa wewe ni nani katika siku ya leo. Angalia vituko. Manabii wa Baali walikuwa ni manabii 450. Walipoona Eliya anasimama kwa ajili ya kubeti, wao walimhesabu Eliya kuwa ni nyama ya kafara inayoweza kumpendeza Mungu wao Dagoni. Lakini Eliya alipowaona hawa manabii 450, yeye akasema ya kwamba hawa wakiondoka jina la Bwana litatukuzwa. Haupaswi kuogopa kila kitu, unapaswa kuhesabu madhaifu gani yaliyoko mbele yako, ili akiondoka Bwana apate kutukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kukemea kemea kutoka shetani. Unajua unakemea nani? We mwenyewe mdhaifu. Toka shetani. Je, we mwenyewe mlevi. Unapokemea toka shetani, hata kubana mubakesha. Toka shetani.
Eske hata kubana mubumbaraga kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nani aliyekuroga? Na mpaka pale hawajanielewa ngali hewani. Eliya walipofanya betting, wakaanza kubeti, basi kura ikaja, mweye ba mingi ndio muanze, mie niko mie peke, mie nitaanza baadaye. Wanabii wa Baali wakaanza wao kama wao kumuita Mungu wao, akashindikana. Lakini Mungu wa Eliya, Eliya alikomunike na ziwa lililoko mbinguni, alivyosema ya kwamba na ujulikane Mungu wa Eliya, Mungu wa wito wangu. Mungu moja kwa moja kaelewa, anayeniita ni yule niliyepatia mission, anayeniita ni yule niliyemuita. Moja kwa moja mbingu zikaja zikateketeza madhabahu na kila kitu kikaenda sawa, na Mungu wa Israeli akajitukuza. Amen. Eliya, na wakati problemu ilikuwa tu ni kushusha moto, na moto iliposhuka kila kitu kikaisha. Matokeo yake ilikuwa ni nini? Wote waliomfuata na kusema kwamba tutabeti, wote maandiko yanasema ya kwamba walielekezwa pa mto. Eliya akaanza kuchinja. Ilikuwa ni desturi, ilikuwa ni mila, ilikuwa ni sheria, nabii kufanya kenye anataka mbele ya mfalme. Alianza kuchinja wa kwanza, akachinja wa pili, wa 10, wa 50, wa 100, wote 450 wakafa. Mimi nafikiri siku ile samaki zilikufa sana kwa ajili ya damu za watu. Amen. Amen. Ni nani aliyekuroga? Lakini sikiliza nje katika somo. Mfalme Ahabu alikuwa na mwanamke kwenda kuonana na Eliya. Hakumwambia maneno mengi, alimwambia Eliya, kesho muda kama na huu nitakuua. Amen. Eliya anasikia watu wanamwambia, unaambia nabii wa ajabu, Yezebeli utakufa, Yezebeli maisha yako yanakwenda kuisha. Lakini Yezebeli anamwambia Eliya, hawa wanachokiongea ni wao wanaongea, mimi nasema kesho utakufa. Kinachonipa maswali, nabii wa moto kuliko kuomba, Eliya anakimbia. Amen. Eski niko naongea na watu? Ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya chochote katika mission na mbingu zimusikilize. Nafikiri alikuwa na uwezo wa kumwambia Yezebeli, kuanza leo, wewe unasema kesho, mimi nasema leo kufa, na Yezebeli akufe. Lakini kwa neno la mwanamke Eliya anakimbia. Mimi naanza jiuliza, ule upako wote wa Eliya ulienda wapi? Mimi naanza jiuliza, zile nguvu zote Eliya alizozitumia zilienda wapi? Kumbe ile tu Yezebeli kusimama na kumwambia Eliya, kesho nitakuua, moja kwa moja akili ya Eliya ikavurugika, ramani zote za Eliya zikavurugika. Kumbe nikwambie tu, usitegemee ushindi wa jana kwa vita vya leo. Bwana Yesu atukuzwe. Ushindi wa jana unatokana na ibada za jana. Ushindi wa jana umetokana na mafungo ya jana. Mambo ya jana usiyalete leo. Asilimia kubwa ya walokole wengi waliofeli ni kwa sababu wametaka kukopi mambo ya jana kuyaingiza katika leo. Wengi wamefeli. Eliya amefikiri kwamba upako wa manabii 450 kwamba utafanya kwa Yezebeli. Kumbe Yezebeli ni ngazi nyingine. Kumbe baraka Zinahitaji maombi mengine. Baraka za leo zinaomba kujipanga upya. Baraka za leo zinaomba kusimama upya. Baraka za leo zinaomba kumuuliza Mungu tena mara upya. Usiwe na utumishi wa kukariri. Amen. Ese kuna mtu yuko kule? Bwana Yesu atukuzwe. Eliya anarogwa na mwanamke. Mwanamke anamuroga Eliya sio kwa manuizi ya kichawi, lakini anamuroga kwa maneno. Kuna watu wameturoga, tulikuwa vizuri katika huduma, lakini kwa maneno yao wamerudi nyuma. Kuna watu wameturoga, tulikuwa tumesimama vizuri kiimani, lakini kwa maneno mengi tumerudi nyuma. Ni bulozi. Amen. Unajua bulozi haiko kuchukua haka na haka tufanye hii mayani ndio tuanze kuruka. Lakini hata wewe mnafanyaka hivyo, mie siwasemei, muviache, sio kazi ya mzuri. Na kwenye mie niko kuna bulozi ingine ya maneno, ni aina ya bulozi. Na familia nyingi zimekufia hapa kwa ajili ya kusikia tu, na wakachukua maamuzi mengine tofauti na maamuzi waliokuwa nayo mwanzoni. Amen. Huduma nyingi zimeharibika, sio wale waliopewa majukumu, lakini kinachowafuata nyuma ni aina ya bulozi, na watu wameviacha. Ulivyoanza tu we peke unajua. Eske kisi ulivyoanza na kisi uko leo ndivyo ulivyo? Umerogwa. Hapa mwanzoni katika wito wako ulikuwa mtu mwenye kuomba sana, lakini hauombake tena, umerogwa. Kila siku kukwaya ulifika bila kuchelewa, lakini leo ndio umekuwa general wa masababu, umerogwa. Kumasale hauingiake tena, umerogwa. Vita katika nyumba yako, haumusikie tena bwana yako, umerogwa. Haumusikii mke wako, umerogwa. Tuna watu ukiwatazama katika mwonekano ni watu wema, lakini wanachokitenda kinatafsiri kwamba huyu mtu
Rogwa.
Ni nani aliyekuroga? Angalia, nabii wa Mungu, nabii wa upako, nabii wa moto akakimbia lugha ya mwanamke. Mimi nikafikiri hivi, Eliya anapokimbia anakwenda kujipanga upya, lakini Eliya alipoenda huko porini, Eliya analala mchana, anamwambia Mungu, imetosha, naomba uniue. Eliya, nikafikiri ya kwamba mahitaji yake itakuwa ewe Mungu niongezee nguvu. Nikafikiri kwamba mahitaji ya Eliya itakuwa ewe Mungu mwangalie Yezebeli. Lakini mahitaji ya Eliya haikukuwa Mungu niongezee nguvu, haikukuwa Mungu niongezee nini, haikukuwa Mungu muone Yezebeli. Mahitaji ya Eliya ilikuwa Mungu uniue. Mungu anamwangalia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Akili ya Eliya inafika mwisho mpaka Eliya anaanza kutamani kufa kwa lugha ya mwanamke. Ndio kwa maana Paulo akawaandikia watu wa Galatia, enyi wa Galatia msiyekuwa na akili, ni nani aliwaroga? Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Haya ni maneno makali ya ndugu anayeitwa Paulo katika taifa hili la Wagalatia. Paulo anasema, ni nani aliyewaroga enyi watu wa Galatia?
Wasomi. Kumbe Paulo angeniambia kwamba unaweza ukawa msomi asiyejifunza, lakini ukawa msomi wa kukariri. Na ndio taifa nyingi ambayo tuko nayo, watu wengi ni wasomi, wamesoma, wana vyeti vyenye kutisha, lakini ni wasomi wasiojifunza, ni wahubiri wasiojifunza, ni waimbaji wasiojifunza, ni wanyakwaya wasiojifunza, ni wainjilisti wasiojifunza, ni watumishi wasiojifunza. Na kama hautojifunza, wewe ni mtu wa kukariri, na mtu wa kukariri huwa anafikia nafasi ya kukwama. Amen. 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 Paulo anasema ya kwamba sisemi vyeti vyenu kwamba nyinyi mumesoma. Sisemi level zenu za masomo kwamba nyinyi mumesoma. Mimi ninasema nyinyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliwaroga? Kurogwa kwa Wagalatia maana yake hivi, aliona Wagalatia moja ni watu walioanza katika roho wakamaliza katika mwili. Hiyo tu ndio ilikuwa shida. Kumbe mtu anapoanza katika roho kisha aende katika mwili, kumbe huyu mtu moja hana akili. Na kutokuwa kwake na akili ni kutokana na bulozi. Safi sana. Kumbe bulozi wa kiroho, bulozi katika imani bunawinda nini? Paulo anauliza watu wa Galatia, munawezaje kuanza katika roho kisha muje kumaliza katika mwili? Na hii ndiyo maana Paulo hajasema kwamba ni nani aliyewafundisha. Paulo hajasema ni nani aliyewasawishi. Hapana, lakini amesema enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Bwana Yesu atukuzwe sana. Ni nani aliyekuroga? Kwa nini ni nani aliyekuroga? Kwa sababu kile kilichotokea haikuwa kosa la kawaida eti la mtu kufikiri. Hapana, lakini lilikuwa ni kosa la uwezo wa kuona jambo ambalo hapawezi kuona mtu mwingine. Nilikuwa ni uwezo wa kuona jambo jinsi ulivyokuwa awali na hivi jinsi ulivyo kwa leo, kwamba kuna mabadiliko. Ilikuwa ni level nyingine. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hivi Paulo, ningilikuwepo ningemuuliza Paulo, hivi wasio na akili waliorogwa ambao uliowataja wewe ni akina nani? Ni watu wa aina gani? Na una dalili gani za kuainisha kwamba hawa watu wamerogwa? Paulo nafikiri angetujibu kwamba ni watu ambao waliorogwa, ni watu ambao walipoteza ufahamu wao wa kiroho. Ina maana kwamba walipopoteza ramani ya kwanza wakajitupa katika ramani nyingine. Huu ni aina ya ulozi. Ulikuwa ni mtu wa maombi, hivyo unakuwa unaona hali zote za majukumu ya kiroho kuwa kwamba ni kawaida. Tatizo sio wewe, tatizo umerogwa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ni watu walioacha ukweli walioujua mwanzoni, wakaanza kufuata namna ya kujiongeza. Kuna watu moshe wakikupanga utapangika. Yaani mtu yuko nakwambia na mtu Mungu unamwangalia tu kumacho. Bumacho bunakuwa kapu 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 kapu, hakutuli yake. Mtu Mungu. Mshere mtu Mungu, kuna Zao. Ni watu waliorogwa. Kuna vitu unaweza ukavifanya leo ukafikiri kwamba wewe umeshinda, kumbe huku unajitengenezea mazingira ya kukuingiza katika hatari kiroho. Wagalatia waliacha ukweli wao wa mwanzoni, wakaanza kujitengenezea ukweli mwingine. Huo ndio uwe aina ya ulozi iliyowaroga watu wa Galatia. Amen. Kwa nini wamerogwa? Ni kwa sababu wamerudi nyuma. Ni watu ambao ibada zao zimekuwa na upako, lakini walivyoshiriki tena Mungu hakuwa ndani yao, lakini wametabiri. Swali, wametabiri, nani aliwaambia? Lakini waliomba, sawa, nani aliwasikia? Paulo alipowachunguza akaona Wagalatia kwamba wamerogwa. Amen. Amen. Mtu anaweza akawa ni profesa lakini akawa hana akili ya kiroho. Hii ni aina ya ulozi. Amesoma sana lakini hana maîtrise ya kazi ya Mungu. Maîtrise ya kazi ya Mungu inatokana na wito, haitokani na masomo mengi. Amen. Ujanja, hata niwaambie kitu, ujanja ambacho shetani ametengeneza katika dunia hii ya leo. Tukienda katika miji inayoendelea huko mbele, hauwezi ukasimama kuhubiri kama hauna PS ya theolojia. Wewe, mimi Mungu amenituma, hauwezi ukasimama kutoa ujumbe kama wewe hauna PS ya theolojia, haiwezekani. Mzee mmoja wa Kongo alikuwa na upako, waliandaa mkutano South Africa, wakamuita. Alipofika South Africa, kila mtu alivyomuona yule mzee alikuwa ni Mkongomani, akasema ya kwamba huyo mzee nitakwenda kumuona. Wazungu kutoka huko Marekani walishuka South Africa ili kwamba wapate kuombewa na yule mzee. Lakini wenye walioandaa ule mkutano walimuuliza yule baba, hebu njoo kwanza, japokuwa ibada ndio ile inaendelea, wewe ndio fulani ndio, hebu njoo kwanza, tuingie kwanza kwa ofisi, tunaomba cheti chako cha masomo, ulisomea wapi? Cheti chako ni cha level gani? Mpaka mkutano kama huu wewe usimame na ufundishe. Yakamwambia kwamba mimi sikusoma kweli, lakini Roho wa Mungu ndiye alinifundisha. Akamwambia Isa, uende ukahubiri. Yani huyu hata kama walimtuma hajui anachokifanya, ikala chini. Yani ujanja ambao shetani ametutengenezea katika huduma za siku za mwisho ni kuweka cheti mbele, ili wale vyombo vitakatifu, vyombo vinavyotegemewa na Baba aliye mbinguni, wasifikishe na nafasi zao, wasifikishe ujumbe sehemu takiwa. Nini tufanye? Itabidi sote tuingie katika elimu za kitheolojia. Papa Zakia, pamoja na uimbaji wako, na wewe gusa theolojia kidogo. Papa Stefano, huko huko chukua kabati yako, peleka huko Beteli uanze kusoma. Tofauti na hapo, kambi ikiisha, tukienda huko, hautasimama kufundisha mkwaya, we diplome ufundishe balisansi. Amen. Amen. Hebu turuke. Hawa watu wa Galatia kabla hawajarogwa walikuwaje? Paulo anatambulisha hali yao katika versi ya pili. Wakati wao walipopokea Kristo, hawa watu wa Galatia walikuwa hivi: waliokolewa kwa neema, walijazwa Roho Mtakatifu, waliona matendo ya Mungu, walipata furaha ya wokovu, walitembea kwa imani. Watu wa Galatia walijua wazi kwamba si kwa matendo yao ndiyo ilisababisha wao waokoke. Hapana, Watu wa Galatia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa walipologwa watu wa Galatia walianza kufuata mafundisho mengine. Watu wa Galatia walipologwa walianza kuchukua ramani nyingine. Walianza kuishi katika asili nyingine. Mafundisho hayo yaliwaambia kwa lugha nyingi watu wa Galatia. Mafundisho waliyoyasikiliza na kuyaishi yaliwaambia kwamba ni kweli ulimpokea Roho Mtakatifu, ni kweli ulimpokea Kristo, lakini haitoshi, inatakiwa kujiongeza. Amen. Walipokea Roho Mtakatifu hapo zamani walijua, lakini mafundisho mapya yalipokuja yaliwaambia ya kwamba haitoshi tu kumpokea Roho Mtakatifu, lakini inabidi kujiongeza. Maelfu ya watu ambao tuko nao ni watu wenye kujiongeza. Tuna watumishi wenye kujiongeza, tuna walokole wenye kujiongeza. Watu wengi wamejiongeza, na kutokana na kujiongeza ndio kwa maana Yesu anasema kitabu cha Mathayo sura ya 7:21 kwamba sio kila niitaye Bwana Bwana atakayorithi ufalme wa Mungu, asema Bwana. Ni matokeo ya kujiongeza. Jambo la kujiuliza, wengi wataniambia Bwana Bwana, tuliufanya unabii kwa jina lako na kwa jina lako tulitoa pepo wachafu, lakini awaambie kwamba ondokeni siwajui. Tatizo ni nini? Tatizo ni kujiongeza. Na kujiongeza huko kunatokana na kulogwa. Amen. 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 Mtu mwenye kulogwa haendaki moja kwa moja na kuanguka. Bulozi habutumiki moja kwa moja ndani ya mtu eti gugu na kila mtu ashuhudie kwamba fulani amerogwa. Hapana. Bulozi bunakuja polepole. Bunakuja polepole. Bunakuja polepole. Tupange ramani ya kuonekana saa 3, wewe unakuja saa 5. Ruhusa zinakuwa mama amenituma, ruhusa zinakuwa baba amenituma, ruhusa zinakuwa mchungaji amenituma. Kesho kesho kutwa mambo mengine yanakuja, yanaenda yanakomaa pole pole. Pole pole. Kisha baadaye utakuja kukuta umeanza na Kristo, lakini leo umejiongeza juhudi zako. Miujiza inayofanyika leo katika mitandao tunaona hivi, kunakuwa watu wakifanya kwa jina la Yesu, hao wote wote wanaanguka. Hivi kweli hivi inakuwa eti teke ya upako. Ni watu wamejiongeza. Wengine wanakuwa na mafuta ya upako, wengine wanakuwa na ngumi ya upako, wengine wanakuwa na kofi ya upako, wengine wanakuwa na makalio ya upako. Kila kitu kinakuwa cha upako, ni kutokana na jinsi walivyojiongeza. Amen. Nyota ya upako. Wengine mishwara ya upako. Wengine inakuwa kila kitu cha upako. Hivyo unaanza jiuliza, kumbe ni aina ya kujiongeza. Bwana Yesu atuhurumie. Ni watu ambao wameanza na roho, lakini wanakwenda kuongeza juhudi zao za mwili. Maelfu ya vyumba vya maombi. Hivi tu mtu kujenga chumba cha maombi kwamba nitakuwa nafanya maombi hapa. Wengine humo ndio wanakuwa na vyungu ili wagonjwa waje sana. Kumbe kugonjwa kwa wengi ni furaha kwa wengine. Bwana Yesu atusaidie. Ni namna ya kujiongeza. Ni watu ambao wameanza kwa neema kisha wakakwenda kwa matendo.
Wamerogwa mwenyewe. Ni nani aliyekuroga? Kurogwa huku kwa imani hakuombi eti twende kuwayomba watusemee. Ni maamuzi ya wewe peke kusema ya kwamba nimerogwa na ni mimi kusimama ili kwamba nipate kuepukana na aina ya bulozi ulioniroga. Katika mahala ya kiroho, mchawi hapa si lazima awe mtu wa manuizi, hapana, lakini ni yeyote ambaye aliyekufanya wewe uache ukweli, huyu ndiye mlozi aliyekuroga. Umekuwa msema uongo, umerogwa. Yeyote aliyekufundisha kwamba wewe uiache neema ndiye mchawi aliyekuroga. Mchawi aliyekuroga ni yeyote aliyekutengeneza wewe usikose kumtegemea Kristo, huyo ndiye aliyekuroga. Aliyekuroga ni yeyote aliyekuambia kwamba ujipange na kujitegemea mwenyewe, huyu ndiye aliyekuroga. Ni nani aliyekuroga? Bwana Yesu atukuzwe sana. Upande ule waliorogwa wapandishe vidole juu. Upande huu waliorogwa wapandishe mkono juu. Wote wamekataa. Sasa tuulize, je, wewe wote ni wasema kweli? Sasa tuulize, tulivyoanza mwanzo na ndivyo tulivyo leo. Sasa tuulizane, ese sote hapa Yesu akija tutaenda mbinguni? Eske matapeli yako ndani yetu? Eske masharati yako ndani yetu? Kila siku watu wanatengwa. Wametengwaje na wakati watu ni walokole? Watu wamerogwa. Hebu simama tuseme kwamba Bwana Yesu tusaidie. Simama kwa miguu yako, sema Yesu nisaidie. Sema Yesu tusaidie. Watu wameacha ukweli wao wa mwanzoni ni kutokana na aina ya bulozi. Watu wameacha neema yao ni kutokana na aina ya bulozi. Watu wamejitenga na Kristo ni kutokana na aina ya bulozi. Watu wamejitenga wenyewe ni kutokana na aina ya bulozi. Kuna watu wamerogwa. Ni nani aliyekuroga? Bwana Yesu atukuzwe sana. Watu wamerogwa. Nini tufanye kwa ajili ya kuepukana na aina ya bulozi? Bulozi huwa unakuja kumwongezea mtu kakitu kadogo tu, sio kakubwa, ni kakitu kadogo tu ambapo kataongezeka katika huduma yako, ni kakitu kadogo tu, sio kakubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Watu ambao wamerogwa wameanza na Kristo, lakini pamoja sasa hivi wamekuwa pamoja nao. Ni watu ambao wameanza na Kristo, wametumika na Kristo, lakini pamoja na. Ni watu ambao wameanza kwa neema na wanatumika na neema, lakini pamoja na. Ninaposema na, wewe ndio unajua nilianza na Kristo, lakini hivi nimeanza na usutu. Nimeanza na Kristo, nimeongezea bongo. Nimeanza na Ukristo, nimeongezea ulozi. Nimeanza na Ukristo, nimeongezea usharati. Nimeanza na Kristo, lakini hivi nimeanza na uchonganishi. Nimeanza na Kristo. Hii yote ni aina ya ulozi. Wameanza na maombi na mpaka leo wanaomba, lakini wanaomba pamoja na. Yawezekana na kusutwa, yawezekana na uongo, yawezekana ndio makorokoro. Watu wanaanza kuambiwa madeliverance, tutoke saa 6 ya usiku twende kule kwa sala tufanye huduma ya deliverance. Wanapofika kule wanaenda na mabushi. Sasa leo hivi wajeketi wako huku, nendeni. Si ni huduma ya kiroho? Sasa nendeni. Mkipanga ile ramani mimi nitawashindikiza. Twende kule ndio uone JKT. Amen. Ni watu wamejiongeza. Japokuwa Kristo yuko, lakini wao wameongeza pamoja na neema. Japokuwa iko, lakini pamoja na. Ijapokuwa imani iko, lakini ni imani pamoja na. Weto mwana hapana mambo ishi ishi hivyo.
Shauri utasema toka hapo. Amen. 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 Watu waliokuwa na Kristo wakajiongeza pamoja na, walikuwa na neema wakaiongeza pamoja na, walianza na roho wakaongeza pamoja na, ndio humo humo busutwa mu makwaya, buchonganishi mu makwaya, huduma zingine mu makwaya, vitu vingine mu makwaya, makorokoro mu makwaya, watumishi huku kupeana masumu, ni kwa sababu ya watu wamerogwa. Sumu zitaanza kutawala mukanisa. Namna gani sumu zitatawala mukanisa na ni sehemu ambako tunaabudu? Conclusion ni bulozi. Twende kumakesha, pengine humo humo ndio misoba. Tunapigwa misoba namna gani? Kuna watu wenye wako humu wanajua tulikuwa imwa sehemu tuko muibada, pengine wanaanza kuendelea, tunaendelea naye na tuko mu mafungo. Ni kwa sababu watu wamerogwa. Watu wamerogwa maisha. Watu wamerogwa. Ni nani aliyekuroga? Este gisi ulianzaka ndio gisi huko. Upako ambao ulikuwa nao, ilikuwa ni kila mtu kusema uende kwa fulani. Acha nikwambie, kuna maisha ambayo tumeyaishi hapo nyuma. Inawezekana hapo nyuma ulikuwa tegemeo, kila mtu akitaka kuungama anaenda kwako, lakini sasa benye ataungama kwa huyu, kesho linakuwa kwa huyu. Inakuwa namna gani mtumishi? Kumbe huyu naye amerogwa. Amen. Watu wamerogwa. Ndoa za watu zimerogwa. Mwanamke hakuna tena kumsikiliza mwanaume katika ndoa. Mwikae chini mpange, fanya hiki, mie naenda. Ukienda ukirudia vingali vile vile. Kumbe ndoa nazo zimerogwa. Batoto musome. Sivielewi maisha yangu ya masomo. Kumbe masomo ni maisha yako ya kesho. Kutokusoma unaanza piganisha, nunua tableau, tujifunze, tusome. Bado hawataki kusoma, bado wamerizika. Sio yeye amerogwa. Watu wamerogwa. Mtu yuko naanza ni mtumishi wa Mungu, ameanza le premier jusqu'à le 30 bila kufanya mafungo. Wakati kuomba ni kanuni. Maandiko yanasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Kwa hiyo ukitaka mimi nikujibie, uingie katika chumba cha siri, ni kanuni. Lakini mtumishi kwa anaanza le premier mpaka le 30, hakuna kufunga. Usubuhi chai na kongolo na maisha yanaenda. Kumbe haiko yeye, amerogwa. Amerogwa. Ni nani aliyekuroga? Ni nani aliyekuroga? Ni nani aliyekuroga? Umeanza vizuri, lakini sasa unapokwenda kumaliza, umemaliza vibaya. Na angalia siku zinaisha, maisha yanatafutwa. Nani aliyekuroga? Hebu simama tumwombe Mungu. Simama kwa miguu yako tumwombe Mungu. Watu wamerogwa. Watu wamerogwa. Wameanza katika roho, wamemaliza katika mwili. Watu wameanza katika imani, leo wamejongeza pamoja nao. Watu ukifanya machunguzi ya maisha yao, watu wengi wanaposimamia, wewe peke hauwezi ukakufa kamili. Ni kwa sababu watu wamerogwa. Wewe peke ndio unajijua. Hakuna jijima kati ya mtu na mtu mwingine. Maisha yako unayajua wewe peke. Kwenye uliangukia unapajua wewe peke. Kitabu cha Ufunuo kinasema ya kwamba chunguza ni wapi ulipoangukia na ukautubu ili kwamba na ukapate kusamehewa. Bwana Yesu tukuzwe sana. Nani aliyekuroga? Na umerogwa na ulozi gani?
Nilianza katika upako, lakini leo niko vibaya. Nilianza katika imani, lakini leo niko vibaya. Haya mambo hayajalishi mkubwa, hayajalishi mdogo, yanajalisha na nafasi yako uliko wewe na Mungu. Uko namna gani wewe mbele za Mungu? Umepoteza nini mbele za Mungu? Tuna watu ambao ni walokole lakini ni walevi na wanamtumikia Bwana. Wanavuta bangi lakini wanamtumikia Bwana. Wanaruka usiku lakini wanamtumikia Bwana. Wanafanya usharati lakini wanamtumikia Bwana. Wanawake wengi lakini wanamtumikia Bwana. Yote mwambie Bwana, niondolee aina ya bulozi. Tukishamaliza kuomba, kisha malaika wa hapa kwetu Umoja atakamilisha na kupaza sauti. Haya, karibu kila mtu ajiombee katika makosa ambayo huwa amemkosea Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Nazareti. Watu wamerudi nyuma. Bwana, njia zako watu wameziacha. Tulianza katika roho, watu wamemaliza katika mwili. Ona mahali tulikoanzia katika wito wetu, lakini na uone mahali tulikofikia sasa. Tumekuwa watu wenye kujiongeza. Ewe Roho, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe. Sema na maisha yetu Bwana, sema na maisha yetu Bwana. Huduma zimetushinda, tumekuwa watu wenye kujiongeza. Huduma zimetushinda, tumekuwa watu wenye kujiongeza. Yesu, sema na maisha yetu. Yesu, futilia mbali dhambi zetu. Yesu, turudie Bwana. Israeli wakasema ya kwamba ewe Bwana, tumeacha njia zako, njia ambazo baba zetu waliokufuata. Tumekuwa watu wenye kujiongeza, miungu imesimama mbele yetu. Ewe Bwana, utusamehe. Na wakasema ya kwamba atakayeziungama dhambi zake na kuziacha, nami Bwana nitamsamehe. Yesu, samehe watu wako. Yesu, samehe watu wako. Tumerogwa, tumerogwa kutokana na aina ya kusutwa, tumerogwa kutokana na aina ya ulozi tofauti, tumerogwa kutokana na mtetano, ni aina ya ulozi. Ewe Yesu, tumelinganishwa kama na watu wa Galatia. Bwana tusamehe. Yesu tusamehe. Yesu tusamehe. Tumeacha njia zako, tumepotoka Bwana, tusamehe. Yesu tusamehe. Bwana tusamehe. Oh Yesu tusamehe.
Tulongele manga ate yetu ya washa. Tuli mukanya tuli mukocha lumbaka mwami utukwatile. Wachunguza vile etwalalo watusanga twaola lumbaka utuwele twalokwa njila mwami yose. Yesu nibo cha uno tuibulile, cha uno tusuhe, cha uno tuache. Tatuli bakibi tuli babibosi. Nibo chunguza bwetu bulamu. Yesu nibo cha uno tawala yetu alalo. Imanile omwami nibo kila mtu achunguze vile bwake bulamu, nibo alokwa njira beni na alokwa na beni. Nibo tuli na okyombe wilungi yule muiba bwetu bulamu itetambule mukumba nilonda beni walomina. Yesu nibo cha uno bamanga baitataka misi balokwa na meto makambo. Yesu tuibulile uli balokwa na chabungila cha mabo maekya. Yesu utuibulile ule balokwa na lukambo, ule balokwa na busutwa, ule balokwa kila mtu myakinjila. Yesu nibo cha uno, nibo byatenda Isaya, nibo betu bose tubele mio ya chimina shieto bwachu lotolonda. Yesu nibo tomone ele tokieche makala mamtema wa ma nibo chikia chikia teketeza kila mtu na ila itu ya mubakani. Makole tata lumbaka tuike nibo betu shichwenda mitema ya chimina, uchwenda mitema ya songela nango chwenda mitema ya songela betu bose twakwile ikoko nibo utukwatiliche utuzuhe na utuache. Makole tata lumbaka wiki nibo tayari twausukwa nobe na yobe eno ya obyala wamona wabyala yobe eno. Yesu nibo mwana apongolile tulisimba umtende lumbaka lunge lusutwa lishiyobe eno. Makole tata lumbaka tuiki ale mwana wichichi nao byole mumlesha bino ule wamusobola Yeremia wasobola Isaya. Yesu nibo endelee yetanyi alale ayaka milomo nibo itakalulishi yobe eno ujasiri. Makole Yesu nibo utwaleye mitwalo lumbaka wa mwitu ale nabongo bana bao kumshinga ba ele balungi olelawo.
Eliya aloema miungu makana manachi, lakini ano ayedibe alosenye Eliya niyo namna. Yesu ninaisimba ale olokwa na mitendechi ya ulimwengu. Mbake alombolwe na Roho Mtakatifu. Mwakole lumbaka nikini bo mwatilicha. Mwakole lumbaka niki utuwatilicha na bechu bangu mwa eli ilushili heli byangele kwetu te. Eyenge etu akuma ante. Mwakole Tata lumbaka nikini bubule wangele manga. Ishaba ya lobito lumbaka nganga nsenge. Bule bule no bashekelele ongano. Na bechu bange twachulukwili koko wishekelela ongano obe nibo tusuwe na twachiwe na tobe bichungwa bya mbisi byakalubwa no. Asante Mumbaka tujiyo na lele yetu nobe wabika alobe Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen.